Yale mashamba ya watu, wananchi waendelee kulima kama kawaida. Yeye limeni, acha zile beacon, zile beacon zile sio halali, ni feki, ni null and void kitaalamu na sheria. Limeni mashamba yenu. Hili tamko anajua Ngicho, mwenyekiti wa wilaya, anajua Chandi, mwenyekiti wa mkoa, anajua mkuu wa mkoa tulikuwa naye, ni kamati ya siasa ya mkoa na kamati ya siasa ya wilaya na mbunge na diwani na mwenyekiti wa chama na katibu wake tulikuwepo, na wenyekiti wa vijiji tulikuwepo. Mashamba mlime kama kawaida mpaka tupate mwafaka. La pili, nyumba za watu ambazo wamedai zimeingia kwenye hifadhi zisiguswe. Usihamishe nyumba mwenyewe. Kama wanachoma acha wachome. Tumesema nyumba zibaki pale pale, mashamba yabaki pale pale. Huu ni mgogoro tunaofanyia kazi, tutashughulika tuko majibu. Jambo la tatu, la nne, tumekubaliana nije niwasikilize yote mlioongea. Kesho mimi na Tiboche tunaenda Musoma kukutana na katibu mkoa, tutaandika malalamiko yote na haya ambayo nimezungumza kwenye maandishi tunampelekea Mheshimiwa Rais Dodoma. Yeye ndio aliyemteua mkuu wa mkoa, yeye ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Anasema anatekeleza maagizo yake. Tumwombe rais kama atakuja yeye, kama atamtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tutapeleka kama wilaya na mkoa. Hayo ni makubaliano ya kikao cha juzi. Mwaka 99 inasema ukikaa kwenye eneo zaidi ya miaka 12, maana yake eneo hilo ni la nini? Ni la kwako. Je, kuna mtu ana miaka 12 hapa? Kwanza niwaulize, nyie wote mmezaliwa kwenye maeneo yale? Waliozaliwa pale onyesha mikono juu.
Wote. Mpaka na makaburi yapo.
1932.
Mzee umezaliwa lini?
1932.
Rudia, umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 32.
Mwaka 32. Wewe?
Mimi nilizaliwa mwaka 37.
37. Wewe?
Mimi mwaka 66.
Wewe mzee?
Mimi 49.
Wewe mzee?
Mimi 48.
Wewe mama? Wewe mzee? Wewe?
64.
Wewe? Wewe?
82.
Wewe?
70.
Wewe?
76.
Kwa ufupi ni kwamba hakuna mtoto, si ndio? Wote tumezidi miaka 12. Sasa nashukuru. Sasa jambo la pili, hii karatasi hii imetolewa na baraza la mawaziri mwaka 2021, ndio imetaja vijiji vyote hivi tu. Kwa kuwa mmekuja wote na kuna wawakilishi wa kila mahali, inawezekana mikutano kama hii ikawa michache, tukaenda kwenye haya ambayo nazungumza, yale ambayo wanatangaza hapa hatuwezi kuyakubali kwa sababu ni mambo ya kupika. Ndio maana nasema mtusikilize. Hii hapa ndio imetaja maelekezo ya baraza la mawaziri mwaka 2021. Hapa imetaja vitongoji vyote vya Kegonga, imetaja vitongoji vyote vya Nyandage, imetaja vitongoji vyote Kenya Msabi, imetaja vitongoji vyote Masanga, imetaja vitongoji vyote kule Nyabirongo, imetaja vitongoji vyote Gibaso, imetaja vitongoji vyote Karikatunga. Rais anasema katika kutekeleza mpango huu wataalamu wale watakuja kukaa na wananchi wawapitishe kwenye maamuzi ya baraza. Baraza la mawaziri halikutunga GN mpya. Nataka nirudie, baraza la mawaziri halikutunga GN mpya. Baraza la mawaziri lilipitia maeneo yenye migogoro kwenye mipaka iliyopo, na wakasema wananchi, rais ameruhusu kutoa kinga, eneo kinga, yani buffer zone, mita 500 ziende kwa wananchi. Humu ndicho kilichoandikwa. Sasa itakiwa mkuu wa mkoa Na wataalamu wake wangekuja hapa na watu wa SENAPA, hao wazee yote mliozungumza, angewatajia anaenda kufanya nini, mngemhoji, mngeombea mmezaliwa pale, mngeonyesha makaburi, mlianza kuishi lini. Baada ya kukubaliana, nyie ndio mlipaswa muende kuonyesha beacon. TANAPA wakionyesha za kwao, wananchi wanaonyesha za kwao. Je, waliwafanyia hivyo? Walifanya hivyo? Mlishirikishwa? Nyosheni mikono ambao mnasema hamkufanya kikao chochote na hamkushirikishwa, mikono juu. Asante sana. Maana yake sasa kazi ambayo imefanyika hapa sio kazi ambayo Mheshimiwa Rais aliwatuma, walifanya kazi yao kisheria. Jambo la tatu, kisheria, kama Waitara ana mgogoro na Tiboche, wanagombea ardhi, ndio maana wanaenda mahakamani. Mahakama inamsikiliza Waitara na mahakama inamsikiliza Tiboche. Baada ya hapo mahakama inapita katikati. Uongo kweli? Sasa hapa sisi watu wa Nyanungu na mimi kama mbunge wenu, inakuwa kuwaje miaka yote watu wa Nyanungu, Goronga, Kwihanja wamekuwa wanailalamikia SENAPA na TANAPA? Leo wamekuja SENAPA, wamepokea mtu ambaye alipaswa kutusikiliza. Watu wakipiga kelele, maana yake kuna jambo wanasikilizwa. Kwetu hapa imekuwa kinyume. Jambo la nne kwenye GN hii, hiyo GN sio kitu cha ajabu sana. Ni gazeti la serikali, yani government notes, ni gazeti la serikali, ni taarifa rasmi ya serikali. Hivyo vile ambavyo SENAPA umesoma na waliokuja hapa tumesoma humo mna sisi. Hata kama sisi Wakurya tunaonekana hatuna maana sana, lakini tumesoma pia. Hata kama tunaonekana wakulima, wakulima hawa hawa, wafugaji hawa hawa wamesomesha vijana akina Tiboche na akina Waitara. Uongo kweli? Tunaelewa kusoma na kuandika vizuri. Kwenye na wengine wengi. Kwenye gazeti hili hii GN inasema mipaka itapita katika milima ya Isoria. Isoria ni wapi? Sikule? Sipati tulipanda. Hii GN inasema mipaka itapita Isoria, kwenye milima ya Isoria, tena na ambamba kwenye kilele. Unanielewa? Itapita kwenye milima ya Isoria, inaambamba kwenye kilele. Imesoma hapa kwamba SENAPA, yani SN 273 situated, yani imewekwa at the foot, chini ya Isoria. GN namba 273 imewekwa kwenye miguu chini, at the foot, chini ya Isoria escarpment pale, lakini inapanda mpaka to the summit, yani inaanzia kule chini ya mlima ya Isoria inaambambaa kuja kwenye kilele cha milima hiyo. Nataka niwaulize, pale walipoweka beacon ndio kilele cha Isoria? Ndio chini ya Isoria? Ndio chini ya Isoria? Wamekuja kuweka beacon kwenye maeneo tambarare ambako wananchi walikuwa wanalima, kwenye mashamba, kwenye makaburi yao, kwenye eneo lako la kuishi. Hii ndio GN hii. Kwa hiyo ukiambiwa GN wasitudanganye, na ndio maana walikwepa kukaa na sisi. Tungewaambia haya. Mimi na wenzangu na wanashukuru sana kwa kuja, lakini mmeonyesha ujasiri mkubwa sana. Mmekubali hapa, tumetembea ni hatua kwenda kule, tumefika, tumeona beacon. Mimi nimeona beacon pale namba 45 ambayo hazipo kwenye GN hii. Nimeona pale beacon namba 46 ambayo haipo humu kwenye GN ya mwaka 68. Nimeona wameweka GN beacon mpya namba 47 ambayo kwenye GN hii ya mwaka 68 Hizo namba hazipo. Nimeona jiwe jipya beacon namba 48 ambayo humu haipo. Mkuu wa mkoa hakutakiwa kuja hapa kutumia nguvu. Mkuu wa mkoa hana mamlaka kisheria kuweka beacon wala kuweka mipaka. Sheria inataka serikali ya kijiji na watu wa SENAPA ndio wakubaliane kwenye vikao, na maamuzi halali ni mwenyekiti wa kijiji na serikali yake na SENAPA na mhifadhi mkuu mwenye kiapo cha serikali. Kama anasema hakutuonea, alete muhtasari wa vikao ili tumbane mwenyekiti wa kijiji atuambie walisaini wapi, walikaa kwenye hoteli gani, ilikuwa tarehe ngapi, mwaka gani. Hawezi mkuu wa mkoa kuja kutoa kuweka beacon mpya. Alipaswa yeye na wataalamu wake, baada ya kutushirikisha, aje afanye kitu kinaitwa kuuisha, kufufua beacon hizi 273, 271, beacon namba 18 ya mpaka wa Tanzania na Kenya, sio kuja kuweka beacon mpya. Jambo la sita, ukiangalia upande wa Kenya kuanzia kwenye beacon namba 18, wa Kenya wana eneo pale la uwanda wa juu, unaangalia hifadhi ya Masai Mara kwa chini, wale Wakalenjini wao wanalima, sisi hapa tunaambiwa ni hifadhi ya Serengeti. Wananchi hao wamekuwa na hasira sana, kwa sababu wanaona Wakenya wametenga mpaka siku mara mbili kwa wiki wanaenda kuchunga kwenye hifadhi ili ng'ombe zao zisife, mifugo iwepo, watoto wasome wa Kenya. Tanzania hapa tumekaa hapa hapa, hao waliokuja kuweka beacon nimeambiwa wamekamata ng'ombe 16 sasa hivi na mbuzi 11 sasa hivi hapo Nyandagi. Sasa hivi tunazungumza. Sasa hivi tukisema sasa hivi tukawatafute inakuwaje kwa mfano? Sasa kwamba tuwatafute walipo. Unaweza kaamua kama ni mvua na iwe mvua hii. Tukiamua hapa inakuwaje? Kwani hivi mnajua kwamba mnashangaza nchi hii? Yaani hao jamaa wamekaa hapa, hawakunishirikisha, wanaonea watu wangu, wanawatesa, wanapiga vijana, wanapiga taarifa za uongo, alafu itakuwa wameandika barua ya kuzuia mkutano wangu. Mkutano kwa ameandika barua ya kuzuia. Tulipozungumza ndio wamekuja kufanya mkutano mwingine leo. Sasa ndugu zangu, maelezo waliotoa, naomba kidogo. Maelezo waliotoa eti wamesema kwenye mitandao, wanasema eti kaya ambazo zimeathirika eti ni 40 tu. Hivi ni kweli? Tumeamua kukanyaga hatua kutoka pale kwenye rangi iliyowekwa kwenye milima ya historia. Tumetembea, tumeona rangi wameandika SENAPA Kegonga namba 1, SENAPA Kegonga namba 2, alafu ndio nanyosha ile Kegonga namba 1 na Kegonga namba 2 ndio sasa nasomwa kwenye GN ya mwaka 68. Ile ndio nasoma. Wameacha zile rangi. Tumekanyaga hatua za miguu 1509 sawa sawa na hatua kutoka kwenye maeneo ya watu kilomita 1.58. Hilo sio eneo dogo, na wanafanya hivyo kuanzia Kegonga wataenda mpaka Kwihanja. Eneo hilo ni eneo ambalo watu wataumia. Sasa jambo la saba, ndugu zangu, ilitakiwa sisi wananchi na viongozi, ilitakiwa jambo hili tushiriki. Sasa hatukushiriki, hatuna kikao, hatuna maandishi na taarifa za uongo. Nataka niwaambie msimamo wangu kama mbunge wenu, kwa kuwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 99 Wananchi wamekaa kwenye maeneo hayo zaidi ya miaka 12 ya sheria, na kuna watu wamezaliwa miaka 30, miaka 40. Kilichofanywa na mkuu wa mkoa na timu yake, zile bikoni namba 45, 46, 47, 48 ambazo wameweka Kegonga, wanaendelea Nyandage, hata wakienda Masanga, wakienda Kwihanja, hizo bikoni ni batili, ni batili, zipo kinyume na sheria, na mimi sizitambui hizo bikoni. Sababu ya pili, kwa kuwa GN ya mwaka 68 inasema bikoni mipaka itaanzia chini ya miguu ya milima ya historia, itaambaambaa kwenye kilele, na kuna namba zimetajwa, namba 18 imeenda mpaka 273, 271. Zile bikoni hawajahuisha, wameweka bikoni mpya 45, 46, 47 na 8 na kuendelea. Bado hizo bikoni pia, hilo zoezi ni batili kwa mujibu wa sheria ya GN namba 1968 235. Sababu ya tatu, kwa kuwa sheria inataka pande zote mbili zishirikishwe na watu wa Nyanungu hawakushirikishwa. Kwa sababu hiyo, vile vile zoezi ambalo linaendelea ni batili kisheria. Sababu ya nne.